Na MC Pilipili ambaye ni mwanaswaswa na mwanadodoma anaweza kuwepo na kufanya hivyo. Kwa kweli katika hili ambalo limetokea, nimekubali kwamba kwa kweli siku ngumu katika maisha zipo, lakini hazidumu. Na aibu na utafutaji havikai nyumba moja. Hii mambo ya watanionaje imewalaza wengi sana njaa, lakini unapopata nafasi ya kujaribu kwenye kila unachoona kwamba unaweza ukakifanya, Mungu naye anaweza akaweka mkono wake. Ndugu zangu Waislamu wana msimamo mmoja, wanasema mguu unaotoka Mtume tayari ameshauombea. Umeona, mguu unaotoka. Lakini pia sehemu nyingine katika maandiko ya dini anasema usingizi au kulala ndio kunaleta umaskini, lakini unapotoka ukaenda kutafuta, una nafasi nzuri sana ya kuweza kufanikiwa. Kuendelea kujisikia, kuendelea kujiona, havikai nyumba moja, kwa sababu katika maisha zitakuwepo siku mbaya, lakini hazitadumu, ni temporary. Usikate tamaa, siku zote lazima uishi ukijua ya kwamba kesho yako njema bado ipo, madhari bado unapumua, kila pumzi unayovuta unaitoa ni Mungu anaendelea kukukumbusha kwamba bado anakusudi na wewe. Watu wote ambao wameshamaliza resi zao katika maisha hawapo, ila wewe una nafasi. Endelea kuchakata, kufikiria unafanyaje, kufikiria unatokaje. Siku ambayo utajiona ya kwamba mimi tayari nimeshafika, ndio siku ambayo utaanza kuanguka. Lakini kila siku jione kwamba kuna kitu unatakiwa ufanye. Na haijalishi upo karibu na Mungu au haupo karibu na Mungu. Kupitia hali ngumu katika maisha ni sehemu ya ubinadamu. Umeona? Na ndio maana utaona ni ibada kabisa. Changamoto ni ibada. Ndio maana utaona Mfalme Daudi katika Zaburi ya 23 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sio nijapo lala, sio nijapo kaa, sio nijapo ishi, nijapopita. Kama una ugumu wowote katika maisha yako, unapita. Unapopita unatakiwa stay strong. Alafu kuna watu wanawachukulia poa wazazi wao. Kuna watu wanawachukulia poa mama na baba kama wapo. Kuna watu ambao baba anapiga simu, mama anapiga simu, unaiangalia huyu naye ameshaanza. Kuna sisi ambao tunatamani, mimi nipo kwenye resi ya maisha, naenda katika makaburini na najaribu kwamba mama ainuke atoe maelekezo, au natamani simu ya baba itoke atoe maelekezo. Maana mimi unajua namba ya mama yangu sikuwahi kuifuta kwenye simu yangu. Kwa hiyo kuna muda katika maisha utafika ambayo utahitaji hiyo simu ya mama au ya baba, hata ipige tu, lakini hautakuwa na nafasi hiyo. Ndio maana unapokuwa na katika haso zako zote unazokuwa nazo, kujuana tu, kumjulia hali mzazi wako au kusikia kutoka kwa mzazi wako ni heshima tosha. Na heshima nzuri. Watu wako Dar es Salaam, mtu anafika Tabata, ana ndugu yake yupo kijijini, mama yake yupo Mvumi huko, anamng'ang'ania mama wa kufikia wa Tabata kwa sababu yule mama ana gari, kwa sababu yule mama ana nini. Kwa mujibu wa Mungu, kwa sababu Mungu sio binadamu, baraka zako ziko kwa mzazi wako kule kule alipo. Unapofanikiwa ukapata kidogo, msaidie mzazi wako huko huko. Alafu usimpangie jinsi ya yeye kula raha. Wewe mwambie tu, mama, nimekutumia shilingi 10,000. Just be happy. Ile asante ya kutoka kwa mama ni kubwa kuliko hizi tano za washabiki, za washikaji. Umeona? Alafu washikaji ndio miayusho, kwa sababu tofauti na zamani, maadui wa ukubwani ni hao ambao unacheka nao. Kwa sababu gani? Wivu. Mtoto akishakuwa mdogo ajui wivu. Mtu akishakuwa mkubwa ana wivu. Mipango kuelezea jinsi unavyotoka, wana wanakumind. Wewe ni kutoa tu, kutoa kwa wana, kutoa kwa wana, wakati watu wako au wazazi wako au nini hawako sawa. Bado una nafasi. Kama unanisikiliza hapa, kuna sehemu fulani ulikuwepo katika maisha, umerudi nyuma kidogo, ume step down kidogo, bado una nafasi ya kutafakari vizuri, ya kumrudia Mungu, ya kurudi sehemu ulipoanzia safari. Umeone direction itatoka. Yani rudi sehemu ulipoanzia safari, kama walivyosema kurudi kwa kipa. Na mimi ndio that's what I do, kwa sababu mimi nilianzia kwenda Dar es Salaam nikitokea Dodoma. Na hata ile siku ya kiatu cha dhahabu nilitokea Dodoma, nimefanya sherehe moja tarehe 4 Dodoma, parade ya mama hoteli.
Nikaondoka saa 6 za usiku na boda mpaka Nkuhungu, Nkuhungu nikakamata magari ya nani ya usiku yale, muone nikaenda mpaka kule. Sikutaka kuona kwamba bana mimi star, unajua nataka nani nani, hapana. Kama nilivyokuambia, aibu na utafutaji havikai nyumba moja. Mambo haya watu watanionaje imewalaza watu wengi sana njaa. Na ndio maana watu wengi sana hawawezi kutoka. Au watu wengi sana yupo kwenye maisha ya chini anang'ang'ania aishi kama juu, kama nataka niwe hai. Yakubali yale maisha. Mimi kuna kipindi napita pale barabarani, si Mboliko si natembea kwa miguu, unaelewa?
Mboliko.
Sina yani 2000 sina, lakini niko Swaswa, tembea kwa miguu nakata naenda home. Bosi Ngaza kanipigia simu yupo kule, yupo Ulanga. Mwanangu, washikaji wanasema wanakuona unatembea kwa miguu. Sasa nikasema mimi niko nyumbani Swaswa, tena mnaniingilia maisha yangu. Mimi niko home, mimi nikiwa huko sio star. Ndio maana unaona nimeenda kunyoa kwa Mnyaturu. Mwanangu mmoja, unajua zile unanyoa shilingi 1500 tu. Mwana ukimaliza na kuchonga na kiwembe. Sasa ndio tulipotoka, unaelewa? Ndio tulipotoka. Na mimi ninapokuwepo Dodoma na yeye naishi na watu wangu, umeona?
Maisha halisi.
Natembea hivyo, jamaa anapiga simu, sasa nikamwambia nifanyeje? Au utakuwa upande gari. Sasa unaenda tu kwenye supu upande gari. Yaani mimi nikiwepo hapa tofauti na ninapokuwepo sehemu nyingine na kuwa nyumbani, lakini pia naishi maisha yangu yale ambayo yanaendana na kipato cha wakati huo. Ukitaka uongeze kipato cha juu wakati hauna, ndo stress, ndio kukata tamaa, ndio kuingia kwenye mihadarati, ndio mpaka kufikiria kujinyonga kwa sababu ya watu watanionaje. Hakikisha ya kwamba unafika na kulala ndani ya Wasafi Lodge ambayo ipo Swaswa Mnarani. Kweli. Unapokuwa star usisahau kwamba wewe pia bado ni binadamu. Na ndio maana hawa wanawachanganya sana. Yaani mastaa wengi wanawachanganya sana watoto wanaotaka kuwa mastaa. Ndio maana mtu unakuta yuko Nzega anatamani kuwa mtu wa movie mkubwa, kumbe mtu wa movie mkubwa anaongeza sifuri sifuri kujaribu kulinda brand. Sasa inampotezea huyu kwa sababu akifika akifanya kile kile anaona hapati kama zile hela inayotakiwa. Umeona? Na anajikuta anaingia kwenye mihadarati na kazi zingine. Umeona? Lazima mastaa wajue ya kwamba kitendo cha wewe kuwa kioo cha jamii, maana yake linalomtokea jamii mtu yoyote linaweza pia likakutokea wewe. Umeona? Accept, usiishi kwa kufuata katika mitandao. Umeona? Watu wa mitandaoni hawaposti ukweli. Ni watu wachache sana wanaposti ukweli. Watu wengi unaowaona wapo kwenye mahoteli makubwa, wakati mwingine hawalipii, wakati mwingine wameenda tu pale kwenda ku nini, kwa sababu kufool watu tu na lifestyle na nini, umeona? Lakini ishi maisha yako. Unapokuwa star ukaishi sehemu kubwa sana, haina haja ya kuonyesha. Tunasema what makes you happy, keep it private. Kitu ambacho kinakufanya uwe na furaha haina haja ya kukionyesha. Haina haja ya kuishi maisha ya kukoga watu wengine. Unajua sisi tumetokea kwenye familia maskini, kwa hiyo tunapopata kitu kikubwa tunatumia kwa ajili ya kudolishia watu, lakini si mapenzi ya Mungu. Mungu anapokubariki na shilingi kidogo ni kwa ajili ya kwako na familia yako. Just keep it private and enjoy. Umeona? Kuna busara kubwa sana na mafanikio kwenye ukimya, kwa sababu shetani hawezi kufuata kitu asichokijua. Unapowaambia watu kama nilivyosema, unaposema tu kwa kumhadisia mtu juu ya jambo lako kubwa, huwezi jua nani atakwenda kulichukua, ataenda kulivisha sanda, atalizika. Na ndio maana kwenye kila ndoto unayotaka kuitoa haiendi, kwa sababu kabla ya kwenda kuifanya unaanza kuiongea. Wewe fanya, watu wataona. Umeona? Lakini hauna haja ya kuonyesha. Ninavyomalizia niseme ya kwamba kwa Dar es Salaam na sehemu nyingine utaona Mama Samia anajenga barabara na nini, wanajenga na nini. Sehemu yote inayojengwa inawekwa fence. Inawekwa fence kwa nini? Kwa sababu jambo lolote linapoanza kutengenezwa katika udogo linahitaji siri. Umeona? Linahitaji siri. Lakini wewe kila siku ni muongeaji mzuri, ni mpangaji mzuri, ndio maana miaka mitatu, minne, mitano bado hujaanza biashara ya ndoto yako. Kuna watu, kuna wewe ambaye una mawazo mazuri, kuna watu ambao wana hela tu hawana mawazo. Ukitoa wewe mawazo, yeye anaenda kutumia hela alizonazo, anafanya jambo lako. Ndio maana unabaki, lilikuwa wazo langu lile, lilikuwa wazo langu lile. Ungepata watu ambao wanaweza kukupa mkopo mzuri, una nafasi nzuri ya kufika mbali zaidi.